Jina halisi ninaitwa Simon Constantine. Ya, ndo jina ambalo linatambulika kiserikali pia. Jina langu la kisanii ni Simco. Jina la Simco lilikuja baada ya kukaa na watu mbalimbali wakaniambia kwa sababu unaingia kwenye music na unataka utambulike pia, kwa lazima uwe na identity yako, jina lako jingine ambalo mtu akisikia asianze kujiuliza huyu Simon wa mtaa gani au Simon wa wapi. Kwa hiyo akisikia Simco kidogo anajua kuna Simco ambaye ni msanii na anatokea sehemu fulani. Kwanza mimi binafsi yani namshukuru Mungu kwa kunipa uwezo wa kukaa, yani kwa kunijalia kuzaliwa katika familia ambayo pia ina muziki ndani yake. Kutokana na kwamba blaza yangu ambaye ni mtoto wa baba mkubwa wangu anaitwa Deo Mwanambilimbi ana bendi yake inaitwa Kalunde. Kwa hiyo kwenye vile kukua tulikuwa tuna baadhi ya vitu nilikuwa napata kutoka kwake, yani nikimwangalia the way wanavyokuwa wanafanya show zao na vitu vingine nikawa anani-inspire. Lakini pia kulikuwa na dada yangu mkubwa ambaye alikuwa East Coast, alikuwa anaitwa Salome, lakini kwa bado hajatoka kwa kipindi hicho. Kwa hiyo naye pia alikuwa anani-inspire sana kwa sababu kazi nyingi alikuwa anakuja nazo nyumbani na nilikuwa nazisikiliza pia. Na mbali na muziki, mimi ni mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT, nasoma pale kozi ya IT. Sasa hizi ndo nimeingia mwaka wa 3. Come Over official kabisa ni single yangu ya 3, lakini before nilikuwa na single nyingine, nilikuwa na single na Lava Lava kabla hajakuwa WCB, na nilikuwa na single na Mr. Kesho pia. Kwa kipindi cha nyuma nilikuwa nimebase sana na masuala ya shule, na lakini pia kimuziki nilikuwa bado sijashikwa mkono na mtu, yani nilikuwa na fight sana mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi nikawa nashindwa kuvifanya na kuniendeleza, kama kufanya video kali, kufanya vitu, kuisambaza nyimbo, kuifanyia promotion na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vilinikwamisha sana, yani vikanipa, ndio watu baadhi walikuwa wanaijua lakini wachache sana, sio kama sasa. Kwa Tanzania sasa hivi wasanii wengi wanafanya muziki mzuri. Kwa sababu wengi sana wengi wamefanya collaboration na watu wa nje, kwa hiyo wamejifunza vitu mbalimbali, na kwa sasa hata video zetu pia zimekuwa zikichezwa TV mbalimbali. Kwa hiyo kwa mimi hapa kumtaja msanii mmoja labda, yani isiwe labda ikaonekana kama ni msanii ambaye nimempendelea au nini, kutokana na siku hizi watu wana utimu mwingi sana. Lakini kwa mimi ningekubali yani kwa mtu ambaye namtamanigi na natamani kufanya naye ni Diamond, kwa sababu ana connection kubwa sana na the way ambavyo anafanya muziki wake, kila siku anakuja na kitu kipya, na pia watu ambao anafanya nao na mimi pia nawakubali sana. Changamoto huja kutokana na kwamba sometimes kwa sababu mimi ni mwanafunzi, kwa hiyo unakuta mara nyingine inabidi ni miss labda vipindi vya darasani ili mradi niende kukamilisha jambo jingine labda la interview au kitu kingine. Kwa hiyo na changamoto nyingine ni za kawaida tu hizi za mtu kukuona mara ya kwanza, kwa hiyo kidogo anakuchukulia kama vile hataki hata kuisikiliza video yako au kuiangalia nyimbo yako au kuisikiliza pia. Kwa hiyo anaona kama vile au utakuwa kama wale wale ambao wengine wanamleteaga labda nyimbo mbovu na vitu vingine. Na kitu kingine hata ma producers unakuta sometimes unaenda kwa producer mkubwa anakukalisha nje. Kwa mfano kama mimi nimeshawahi kwenda kwa Bob Junior. Nakumbuka alipigiwa simu na mtu wangu, kuna mtu wa karibu ambaye ni brother yangu, alimpigia simu akamwambia bwana mdogo wangu anataka afanye nyimbo, kwa hiyo namleta hapo kwako. So bro, bahati mbaya kuna vitu vikaingilia kati, kwa hiyo akaniambia wewe nenda, pigia simu namba yake hapa, nenda hadi ofisini kwake. Nikaenda nikamkuta yuko na baadhi ya wasanii ndani. Kwa hiyo akaniambia nisubiri nje kidogo. Nikamwambia haina neno. Nikamsubiri nje. Baada ya kumaliza wale wasanii nikaona ametoka, akaja akatoka na yeye pia akaniona, akaniambia mdogo wangu una muonekano wa kisanii sana, yani inaonekana hilo jambo ambalo tunakuja kulifanya litakuwa kubwa sana. Nikamwambia nisubiri nisubiri usijali. Poa. Akaingia tena ndani, akakaa kama baada ya muda kidogo hivi tena akatoka tena nje, yani ananiweka tu pale nje nimekaa. Akaenda nahisi akaenda akachukua funguo akawasha gari yake akaondoka ghafla. So baada ya kama nusu saa hivi akanipigia simu akaniambia nilijisahau bwana kama nilikuwa natakiwa ni nani nikusikilize. Kwa hiyo nisubiri tena narudi baada ya muda kama wa masaa mawili. Nikamwambia hamna neno nakusubiri. Then nikamsubiri lakini akurudi tena, kwa hiyo kama masaa matatu hivi mangapi, na baadaye nikawa nampigia simu na nini lakini akawa hapokei. Kwa hiyo kuna ile utayari fulani unakuwa hawatuwekei wasanii ambao Tunaanza. Hizo ni changamoto tu ambazo huwaga nakutana nazo sana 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 kwa watu ambao tayari wameshatangulia. Ukiconfirm na kam utanikiss vinono vitam haram tamaa ya fis kwako mi mdoli sanam si yumbi yumbi you said you love me I love you dumi dumi. Hiyo naitwa Simco Ice Cream na wimbo wangu ni Come Over, unapatikana YouTube. Pia link ipo kwenye bio yangu Instagram ni simco_icecream. Facebook pia na Twitter ni hivyo hivyo simco_icecream. Come Over ni wimbo ambao nilikuwa namuelezea msichana mzuri sana, kwa sababu kuna msichana ambaye nyuma nilikuwa namwangalia vipindi vyake YouTube, alikuwa anaitwa Mimi Mars. Wengi wamekuja kumfahamu baada ya kutoa nafikiri nyimbo zake Sugar na nyimbo nyingine. Mwanamke ambaye mimi nilikuwa naangalia, kuna kipindi chake kinaitwa A Day with Mimi Mars. Alikuwa ananishawishi sana na nikawa natamani sana siku moja labda angekuwa mwandani wangu, lakini sasa kutokana na baadhi ya vitu na nilivyokuwa namcheki na baadaye kuona kama labda atakuwa expensive na nini, nikaona kwani sielezee hisia zangu pia kwenye Come Over na vitu vingine. So nenda YouTube kaiangalie video hivyo.